Ya biashara yako. Mwisho wa hesabu hii shilingi 100 ya karoti ionekane kwenye hesabu yako ya mama ntilie. Hii daladala unayopanda 400 kutembeza hizi nguo zako hizi na mitandio uijaze. Usipoijaza utakuwa unaona hupati faida. Kumbe kuna daladala, kumbe kuna mahali ulipanda gari la kukodi, kuna mahali ulienda kunywa chai. Hiyo pesa yote ni ya mitandio, ya mtaji wa mitandio, kama hujui. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo ndio hiyo. Sasa jambo la 8 ambalo unatakiwa ulizingatie kabla ya kufanya biashara na ambalo ndio la mwisho ni kufuata utaratibu. Kufuata nini? Sehemu yoyote unayoweza kufanyia shughuli za kibiashara kuna utaratibu wake. Hii inamaanisha lazima ziangaliwe taratibu kadhaa kabla ya kuanzisha mradi au biashara zako. Moja ya nukta ya utaratibu ni kuangalia sheria za vibali za biashara. Sio tu kwa sababu wewe una mtaji wako na umeshaupata basi unaanzisha biashara popote. Lazima uangalie pale vibali vyake, serikali za mitaa, lazima uangalie afya, uangalie maafisa biashara, uangalie masuala mazima ya ujenzi. Eneo lile unalokwenda kufanyia biashara lazima uzingatie sheria. Hii ina maana kwamba sheria yenyewe tunachokizingatia ni ile hali ya vibali, leseni na utaratibu mzima wa uendeshaji wa biashara yako. Sio najiibukia tu kwamba sasa mimi ninaanza biashara, unaamua ndio hayo sasa, unaenda mahali ambapo uangalie na eneo la kufanyia biashara. Inawezekana ile eneo la parking wewe unaenda kufanyia biashara, eneo la kuchezea ngumi wewe unaenda kufanyia biashara. Siku wakija wapiganaji ngumi wanamwaga vyakula vyako. Ndio hivyo. Yaani hatufundishi vitu vya kuharibiana, tunafundisha vitu vya kusaidiana ili mtaji wako usije ukadumbukia. Lakini lazima ujifunze kulipa kodi na ushuru. Uviweke kwenye hesabu. Kufuata utaratibu. Utaratibu unataka kodi na ushuru viwe concern. Hatuwezi kuendesha biashara bila kulipa kodi wala kulipa ushuru. Na kwa Waislamu bila kulipa zaka kama utafikia kiwango. Ubaya wa kodi hauna kiwango, isipokuwa una standard. Kuna mtu anahusika na VAT, kuna mwingine ameshavuka VAT, value added tax. Lakini kuna mwingine ameshavuka hiyo hicho kiwango, lakini utatoa kodi tu. Kama ukutoa kodi utalipa ushuru tu. Kama ukulipa ushuru utalipa ushuru wa mitaa tu. Utalipa sijui vibali. Kwa serikali uvizingatie, vinginevyo utakwama kwenye biashara zako. Wakikukwamisha mara tatu umekwenda. Wakimwaga chakula chako cha mama ntilie mara tatu, mtaji wote umekufa. Sasa make sure unafuata taratibu zinazokubalika kisheria. Lakini pia kutofanya biashara haramu hata kama serikali inaruhusu biashara hiyo. Hii ni kwa upande wetu sasa. Ningekuwa natoa semina ya jumla ambayo haiwahusu Waislamu, hizi nisingelitaja kwa sababu ungetolewa mbio. Miongoni mwa mashirika 10, makampuni 10 yanayolisha Tanzania ni pamoja na makampuni ya pombe, ya vitu vya kulevya, breweries, iwe Serengeti iwe nini. Sasa hiyo huwezi kusema mbele za nani, mbele za watu katika uchumi wa kijumla. Kwa vile ni Waislamu sasa, kwani wewe lazima ufanye hiyo biashara au wengine watafanya? Sisi taratibu zetu zinataka uangalie biashara unayoifanya. Lakini la mwisho katika nukta hii ya namba 8, kufuata utaratibu, kuhakikisha unalipwa na kulipa madeni. Sumu ya biashara ni madeni, madeni ya aina zote. Deni unalolidai na deni unalodaiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.